Hi guys, mambo vipi? Welcome to my YouTube channel. It's your girl Witness. If you're new to this channel, please don't forget to subscribe, to like, comment. Na leo napenda tuongee kwamba huu ni ushauri kwa wale wote ambao wamepanga au wanapanga kuomba visa kwa kutarajia kuomba visa siku za usoni. Linapokuja swala la visa, haijawahi kuwa rahisi kuomba visa. Umeona? Yes. Kuna stress, unakuta kuna mawazo kwenye kuomba visa, na saa nyingine kwa mfano kama nchi ya Marekani na Ulaya waga wanahitaji sana documents nyingi sometimes to provide. Umeona? Kwa hiyo inaweza ikawa ni too much for you na unaweza ukapanga kudanganya. Umeona? Na sitaka kuwashauri kwamba usidanganye information yoyote. Kuwa mkweli, yani kuwa mkweli kwa sababu utakapodanganya information yoyote na siku akijua kwamba umedanganya kitu chochote, wanaweza kukunyang'anya visa. Na pia sio hivyo, unaweza ukadanganya lakini ukapata. Sasa unajua pia muongo hana kumbukumbu. Hakikisha hata ukiwa unadanganya basi angalau uchukue notes. Lakini nakushauri usidanganye kwa sababu inaweza kukucost. Inaweza kukucost. Unaweza ukadanganya sasa hivi ukapata visa, lakini in case like 5 years, labda tuseme miaka 3 ijayo, ukawa unataka kitu chochote tena, na kwa sababu ulidanganya ikawa ngumu pia kupata kitu unachotaka. Mfano, utakapodanganya uongo wa kwanza, waga kuna lazima tena utunge uongo mwingine kufunika uongo wa kwanza, utunge mwingine, yani utaendelea kuwa muongo, kitu ambacho sio kizuri. Nimeangalia documentary moja Netflix, kuna watu wamekosa green card ya Marekani kwa sababu walidanganyaga information, yani walidanganyaga, yes, yani walidanganyaga information. Kwa hiyo usidanganye kwenye swala la visa, kwa sababu kwa mfano ukidanganya, labda tuseme hauna kazi, ukasema una kazi, watakuomba mkataba, watakuomba namba ya bosi, watakuomba salary slips, watakuomba kila kitu, watampigia bosi wako, watamuuliza kila information utakayotoa wanaitunza, wanaistore. Utaomba visa labda mara ya kwanza, tuseme ukikosa, ulidanganya, mara ya pili utafanyaje? Umeona? Kwa hiyo ukiwa mkweli ni rahisi. Kwa information za mkweli waga hazina makona makona, lakini ukidanganya mara ya kwanza, labda tuseme umedanganya, umekosa, mara ya pili unakuja na uongo gani? Hmm? Wa kufunika ule uongo wa kwanza. Kwa hiyo nawashauri msidanganye jamani. Be true to yourself, be true to your documents, present documents zote, kwa sababu uongo unaweza kukucost in 2 years, in 3 years. Yes, huwezi kujua hizo information ulizotoa sasa hivi wakati unapata visa utazitumia tena kuomba labda makazi huku, utazitumia tena kuomba labda uraia huku. Kwa hiyo hakikisha unakuwa mkweli kwenye dokumenti zako. Hicho ndio nilichokuwa nataka kushare siku ya leo. Asante sana kwa kuangalia video yangu na don't forget to subscribe, ushare na mwenzako ambao unahisi information itamfaa. Bye bye and see you on the next video.